Lakini amekuwa mpaka analeta wanasiasa usiku wakuje na anawafeed documents za uongo kuambia hapa ni kanisa na hapo sio kanisa, na sisi tuko hapa na tuko ready kuitwa mahali popote tueleze ukweli wetu na yeye apeleke ukweli wake wenye ako nao. Lakini sioni maana mtu mzima na ni pastor atake kunyang'anya public utility ambao tumepatia watu wengine waje kama msikiti, akitaka kusema ati hataki kuona msikiti pale. Kwani anataka kutufunza penye tunafaa tukae ama ni aje? Si akae kwake na ako na kwake. Tunaomba serikali iingilie kitu katikati. Huyu mtu anatumia, kuna goons wanamtumia ambao walifukuzwa Mandubat. Wako ready, wanataka kukatakata hii shamba iko hapa. Na kwa sababu sisi tuko hapa tunakataa wasikatekate shamba yetu, ndio wanatumia the word kanisa, ndio ile shamba wamechukua pale nyuma waikatekate. Lakini sio kanisa, wanataka kunyang'anya shamba.
Mimi ndiye chairman wa Jerusalem Prime Homes. Shamba ambayo ni surveyed, have got its own LR number and survey plan number. The FR number of that block is 253/25 of LR number 2173 with the deed plan number yenye siwezi itaja hapa kwa sababu that is a siri yetu ya government document that we are holding regarding the ground. So it came a time tuka subdivide our ground accordingly vile inavyofaa, tukaikatakata vile subdivision was done clearly, tukakatakata and all public utilities zikakuwa zimetengwa. Tulitenga sehemu mbalimbali including AP camp, Chiefs camp, kanisa, msikiti na playground. As we allocated church AIC, huyu pastor tumeshangaa zaidi ya mshangao kuona mtu anaharibia kanisa jina na kuteka mahali ambapo si pake.